Asanteni sana na mbarikiwe.
Asante sana. Asante sana Mheshimiwa mbunge wetu wa Kanduyi. Waombolezaji, hamjambo?
Hatujambo sa, hatujambo.
Hamjambo tena. Father rafiki yangu Protas na familia ya Baba Dominic Osianju, waheshimiwa wabunge wetu Kakai, Mama Deputy Governor Bishop Anton Morris Crowley kutoka Trans Nzoia na priests wetu wote ambao mko hapa. Nimekuja kuomboleza kifo cha dada yetu Juliana. Amekuwa rafiki yangu kwa miaka mingi sana. Vile Father alisema, bwana ya Juliana hayati Tom na Masaka Wachepa alikuwa classmate yangu Kamusinga, na tulipomaliza tukianza akamuoa na wakakaa pamoja kule upande ya Hachonge Kabuchai, wakasunguka sunguka wakifanya kazi, wakakuja kusettle huku Bungoma town. Juliana pia tulifanya kazi na yeye katika judiciary akiwa karani katika koti yetu hapa Bungoma. Ofisi hapa mawakili zangu walikokuwa hapa kina Sol Wasilwa, Mheshimiwa John Makali hapa, Fred Wanyonyi na wengine. Juliana aliwasaidia sana kwa sababu mimi nilikuwa Nairobi, wao walikuwa wanarun ofisi hapa, na wakiwa na shida yoyote Juliana was there for them. Juliana alikuwa ana communicate na mimi at least a minimum of once a week. Ananitumia message, goodwill message au kunieleza chochote anachotaka. Her last message on my phone was on 25th of May. Alinitumia message akiniambia, ndugu yangu, usisahau kusaidia kijana yangu Dennis ambaye ameongea hapa. Sema kijana yangu na watoto yake, ukisaidia yeye ataweza kuwasaidia. I still have the message on my phone. And Dennis, once we finish here, you look me up, we see what we can do for you. Gavana wetu karibu. Karibu sana Mheshimiwa Lusaka kwa haya matanga. Wananchi, wacha niseme machache alafu mturuhusu vile mmeambiwa na Mheshimiwa Makali. Tumekubaliana yeye na speaker na governor ndio waende kwa mambo mengine. Hapa Bungoma, Bungoma yetu, mumeambiwa mambo ya hii KMTC yenye tulianzisha kwa kuchangia pesa za CDF. Tulianzisha hapa Webuye na tukanunua shamba pia kuanzisha Diploma College ya Kibabii. That time tulikubaliana kila constituency ilikuwa inatoa shilingi milioni 5 kutoka kiti yetu ya CDF for the common good of Bungoma. Tunataka Medicine, record keeping and all those courses that come through KMTC. Mama Principal, hata asubuhi ya leo nimeongea na mkubwa wenu Dr. Kelly na nimemwambia tunakuja hapa, tunataka kuona ni nini mnataka tuwafanyie. Nimekuambia hapo tukiwa na Mheshimiwa Makali, naenda kuwaweka kwa mipangilio ya affordable housing ili from the month of August, September in the new financial year tuwajengee hostels hapa ili watoto wetu waweze kuwa wanakaa mahali mzuri wakiwa wanasoma. We shall build hostels in the two national polytechnics here and the KMTC ya Chwele ya Webuye ili watoto wakae vizuri. Vile mnajua na mmeambiwa na waheshimiwa, na hospitali zile kubwa, it is going to be the only one in this region. Tayari nimeona vijana wengine wenye tulichagua wanapiga kelele bila kujua. Kama wewe ni mbunge na hujui vile mambo inapangika, it is most unfortunate. This KMTC is not going to be pegged on exchequer releases from the national government. Ni kitita cha pesa bilioni. Wengine viongozi. Unajua hapa Bungoma wanasiasa wetu wanapenda kuleta mambo ya mabishano katika kila juhudi. Hata ukiwaambia tunataka kujenga kitu fulani, wanaanza kupinga hata bila kujua. Hii referral hospital ikiingia level 6, gavana wetu tunashauri sisi zote, MCA kiwemo, wabunge wetu, hii shamba kutoka hii main road mpaka kule hospitali inakwishia, including the members club. Tujaribu hii iwe complex ya our referral hospital yote, so that even this KMTC iwe kama KMTC ya Kenyatta National Hospital Nairobi, being part of the complex of the hospital yenye watoto wanasomea hapo, wanaingia hospital for practicals, wanakaa hapo, they are secure, ili tuweze kuwa na institution ya kufanya kazi hiyo. Wale ambao wanapinga, tutaleta hapa public meeting, mkuje mseme maneno yenu tuwasikie, but we can assure you that we will do hata mkisimama mbele, kwa sababu maendeleo lazima ikuje hapa Bungoma. And I've told you, my people, my dream is in my lifetime, Bungoma must become a city. And this is what we are working on day and night. Munajua, wakati tumekuwa hapa na Madaraka Day, tumejenga kiwanda cha ndege hapo Matulo Webuye. Na nimesikia mwanasiasa mmoja akisema ati Weta ametunyang'anya kiwanja cha ndege Bungoma, amepeleka Webuye. Kwani Webuye si Bungoma? Hii siasa duni lazima tukomeshe, kwa sababu hii kiwanja, hata wale mnakaa hapa, Karibu miaka 20 hakuna ndege imetua hapa. Ndege zinatua Kisumu, zinatua Kitale, Eldoret. Sasa tuko na kiwanja Webuye. Na katika makadirio ya pesa ya mwaka huu, Makali mheshimiwa, unajua tulisikizana na governor. Governor aweke milioni 50, mimi niweke milioni 50, na milioni 50 yetu ya Nairobi tumeweka tayari, iko na Kenya Airports Authority, wanangojea pesa ya governor ili wanunue kuongeza shamba Webuye, kujenga terminal building ya arrivals and departures na kuextend runway ili ndege kubwa sikuja kutua hapo Matulo. Kwa hivyo mkitaka kwenda ng'ambo, hakuna haja kwenda Kisumu Eldoret, unaingia Matulo, you check in all the way through to London and wherever you want to go from hapo Webuye. Hiyo ndio mipangilio tuko nayo. Sasa wale wanaopinga tunawaambia pole, mtaendelea kupinga Airports Authority. Kutokana na agizo ya rais wetu, it has been decommissioned. Now it is not an airport, it's been decommissioned and the land is being processed to be handed over to the county government of Bungoma. Kama viongozi wetu wa mashinani tuketi tupange so that we can have a smart city kwa hii shamba ya eka 30 to improve Bungoma. Hata wale ndugu zetu, and I'm also a member of that members club, governor waongee na kama wako na eka 2 hapo, tunaweza kuwakatia eka 2 hapa, waachie hospitali hiyo shamba. Kama kuwajengea nyumba ya club tutawajengea hata ikiwa kwa harambee, au tuweke kwa budget na wabunge ili tupanue hiyo hospitali. It is going to serve the rich hinterland up to Uganda. Ukitoka Jinja ni rahisi kuja Bungoma kuliko kwenda Kampala. Ukiwa Mbale ni rahisi kuja Bungoma kuliko kwenda Kampala. And we are part of the East African Community. Mambo ya Nzoia ndio umesikia watu wakipiga kelele zaidi. Hata mbunge mmoja akasema, oh, Weta ameuza Nzoia, Weta sijui amefanya nini, ati mtu anakuja Nzoia ananijengea nyumba kwangu. Kweli mimi nimekuwa bunge for 33 years, siwezi kujijengea nyumba? Embelekele kusibala kuna ya ajabu. Wanasema maneno mengi sana hao vijana wetu, na ukiwauliza kwa nini wanasema, oh, lazima tupate bonga points. You are not going to get any bonga points by maligning others. In Nzoia, you will see what will happen to Nzoia and the farmers. I'm very sure within the next 2 years, the naysayers will be shamed publicly. Nzoia itafanya kazi, mkulima wa miwa atalipwa within 7 to 10 days of delivery of your crop. Mfanyakazi atalipwa na utajiri itaingia hapa Bungoma. Unajua, there are some people who thought Nzoia is going to be the resurrection garden for their politics. Hiyo haitawezekana. Wamezungumuza, wameenda kwa maredio, and I told Governor Lusaka na Makali na wengine, we are not going to reduce ourselves to their level and we are not going to lift them to our level. Waje wapige kelele because hii Nzoia ilianza 1971. Mimi kazi yangu nimekuwa hata Minister of Foreign Affairs. Kweli ningetaka kuuza Nzoia, Ningeuza kule zamani. It's not my property. And I'm not in the habit of selling anything that I own. Lazima tuheshimiane viongozi. Jambo lingine, mambo ya barabara zetu. Wabunge wameguzia, tulikuwa na upungufu wa pesa katika nchi yetu. Mwaka jana barabara zetu zilikuwa zimewekwa pesa kidogo sana, bilioni 1 na milioni 200. This year we have put on our roads 8.5 billion for Bungoma only. Wale wafanyakazi wenye kandarasi za barabara ya Misikhu Brigadier, Musikoma Kakamega, Musikoma Mungatsi, Bisunusi Risia na zingine wamelipwa na serikali ile madeni yao yote, na sasa kuna pesa wanarudi kazini. We must finish all these roads in the nearest time possible, ili story ya barabara tuweke kando. Ukipita hapa Bungoma, nataka kuwashukuru wakulima wetu, mumelima mahindi mzuri sana kwa sababu ya mbolea ya bei nafuu, na tutaendelea kuhakikisha mbolea haizidi shilingi 2,500 kwa mfuko. Of course, ukienda kwa mfanyabiashara town utanunua at a different price, but Cereals Board mbolea iko 2500 na mahindi ukipita kila mahali inaonekana mzuri sana. Tunawashukuru wakulima wetu. Waja nimalizie kwa kuomba wananchi wa Bungoma, tukimzika mama yetu, dada yetu Juliana, tuwe watulifu, tushirikiane, tupendane, tuache mambo ya kutukanana kwa mitandao na kwa maredio. Kuna wanasiasa kila asubuhi, Sulwe Mlembe, Sulwe Mlembe, wanaenda huko wanasema maneno mingi, lakini mi naambia hao viongozi, focus on what we want to do to build our county. Bungoma is now the envy of many, and continue building it so that Bungoma becomes an icon of development in our country. And yours truly here will be there to work with all of us tuhakikishe maendeleo yenye inaenda Trans Nzoia, inaenda Kakamega, inaenda Busia, inaenda Nyeri, tunafanya pamoja, na tukishirikiana, tukusupport serikali, kila kitu itakuwa sawa. Sasa mkitaka passport, ofisi iko hapa, tuliwafungulia, na mambo mengine mengi nakuja. Hii barabara kutoka Malaba kwenda Mombasa, the most important road in Kenya, serikali imesign kandarasi na Wachina, wanaanzia Rironi phase 1 inakuja mpaka Kericho Turning. Upande huu this year tunaanzia Malaba tunaleta mpaka Kimwanga, the first 20 kilometers. Next financial year tunaanza Kimwanga tunaelekea Eldoret. Inawekwa leni tatu, leni tatu on either side to make transportation easier, to make business easier. And by the time we go to 2027 elections, hii barabara itakuwa imepiga hatua kubwa ili tuwe na dual carriage from Malaba to Mombasa. Reli ya SGR ilikwamia kule Naivasha, tunaifufua na itakuja kupitia hapa kwenda mpaka Malaba boda, ili Waganda wachukulie hapo wapeleke mpaka kule mpaka ya Rwanda mpaka Kongo. Na hiyo ikifanyika italeta nafasi ya kusafiri kwa haraka sana. Tulienda Mombasa michezo na hao wabunge, tulichukua SGR Nairobi, in 4 hours we are in Mombasa.
Olisangoli mundeke. Whatever you want is right there. Wacha nimalizie hapa kwa kuombea familia ya baba yetu Dominic Osianju, Father Protas na wenzako, na familia ya Juliana. May the good Lord rest her soul in eternal peace. Mtatuachilia sisi sasa, mimi na investor na Kakai, twende Kericho kwa function ingine, alafu from there we go to Nairobi. John Makali and the governor will remain here to represent all of us. God bless you all, and I wish everybody happiness and a long life. Thank you.
Baba amerequest tuite tu gavana amalize kabisa, hata akibaki atakuwa ameongea.
Governor, nimeambiwa nikuite utoe rambirambi zako ndio sisi tuende. If you are ready, you may come. Hopefully you'll not talk as long as I did. Karibu sana gavana wetu Ken Makelo Lusaka Kufuela.
Basi asanti sana Speaker of the National Assembly, Members of Parliament ambao wako hapa, Speaker wetu wa County Assembly, Members of County Assembly, nenda Mlembe, Mlembe swa, Mlembe mia. Basi mimi pia nimekuja hapa kusema pole kwa familia hii in two capacities, one kama governor wenu, na ya pili pia niko na ukoo katika familia hii. My cousin is jana, nilimjua nikiwa mwanafunzi kule Kibabii High School when she was in Cardinal Otunga. We had very very many Osianjus in Cardinal Otunga, kwa hivyo tukajuana kwa njia hiyo, na wakati nimesikia nimempoteza, nilisema pia nikuje kuweza kuleta rambirambi kwa familia, hasa Father Osianju na the rest of the family. Wakati kama huu ni wakati mgumu, but we know that ukiangalia historia yake amekufa akiwa na faith katika Mwenyezi Mungu. So we believe that as she lies there, this is just her body that is here, lakini spirit yake ilienda kwa Mungu tayari. And given the way she lived her life, we know that Mungu amemweka mahali ameweka watu wake watakatifu, na hiyo ndio njia sisi pia tutapitia. Kwa hivyo tulie tukiwa kwa Mungu. Ya pili tu, vile Mheshimiwa Spika amesema, kuna mambo mengi ambayo tunaendelea kufanya tukiwa county government tukishirikiana na national government, lakini of course porojo haiwezi kukosa, that is expected. Vile umeambiwa mambo ya kiwanja hii ya kiwanja ndege, I think there are good plans for it because it has been decommissioned vile mheshimiwa amesema, na imerudi kwa national government. Therefore we shall have public participation to agree on what should be put there for the interest of the people of Bungoma. Pia vile.